Pambazuko.
Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, wale wanaosema Irani ni simba wa kuchora, basi nina ujumbe wao hapa. Wale wanaosema, maana kama nilivyotangulia kusema kuwa vita hivi vinavyoendelea pale Mashariki ya Kati ni kuomba Mungu tu viishe, kwa sababu wanaoumia ni raia. Lakini ukianza kuwalinganisha, kwa sababu kuna mtu mwingine ana mapenzi mema na Israeli, hataki kusikia lolote linaongelewa kuwa Israeli ameshindwa mahali fulani. Mwingine ana mapenzi mema na Irani, hataki kusikia kuwa Irani kuna mahali fulani ameshindwa. Lakini hapa kwenye channel hii ya Ukuu wa Mwafrika, sisi tunachokifanya ni kukuletea uhalisia wa mambo namna yanavyoenda huko, kwa sababu Irani anaaminika ana silaha ambazo ni hatari kuliko nyuklia. Imagine sasa hivi kinachotishia ulimwengu ni nyuklia, lakini unaambiwa Irani silaha alizonazo ni hatari kuliko nyuklia. Na hilo unaweza ukaliona tu hata we mwenyewe hata bila kuambiwa, kwa sababu kumbuka ushirikiano uliopo kati ya Irani na Urusi. Irani walisainiana na Urusi masuala ya silaha ya kufanya biashara hii ya silaha, na wakasaini mkataba mkubwa tu. Lakini unakumbuka kwanza drones za Irani zilivyofanya mchezo wa vita hapo Ukraine ukabadilika, hizi Shahid huku Irani zinaitwa Shahid, lakini zikiwa Urusi kule wanaziita kamikaze. Lakini hizi zilibadilisha mchezo wa vita kabisa kabisa hapo. Haya, ukiachilia mbali hilo, huyu Urusi tena akachukua ballistic missiles za masafa mafupi kwenda kumnyoosha Volodymyr Zelensky kutoka kwa Waajemi. Ndio maana wanasema hivi, Irani huyu ana makombora, ana silaha ambazo ni hatari kuliko nyuklia. Kwa naomba hapa ufuatane na mimi vizuri ili uweze kuelewa. Ndio hii sasa tunayoiangalia, kwa nini Israeli hawezi akavamia. Ili nitakuja kuliongea vizuri zaidi hapo baadaye. Lakini hiki kinachoendelea hapa, walichokifanya Hezbollah kuua askari wanne na wengine kuwajeruhi katika kambi hizi za jeshi la Israeli, hususan katika kambi ile huko Haifa, lakini na maeneo mengine pia. Lakini sasa kimsingi ni kuwa jeshi la Israeli kupitia Lieutenant General huyu Halevi, Herzi Halevi, ambaye naye alikuwa anaaminika naye amekufa, lakini hajafa, yupo bado, ameongea na ameadmit, yani amekiri, tuseme amekiri kuto kuhimili kishindo cha hawa wazee wa Lebanon. Na wamesema pia wamegundua drones walizozitumia zinaitwa Mirsad drones, na hizi zimeichoma kambi ya jeshi la Israeli. Ukumbuke hizi Mirsad drones, na mamlaka ya jeshi la Israeli wanasema wametambua drones zilizotumiwa na Hezbollah kulipua kambi ya jeshi huko Binyamani huko, kwamba inaitwa Mirsad na imetengenezwa Irani kwa Wajemi. Mirsad suicide drone asili yake ni Irani, ina uwezo wa kupiga kilomita 120 na inaenda kwa spidi ya kilomita 370 kwa lisaa. Hizi Mirsad drones au wanaziita Mirsad suicide drone. Na zilipopigwa rada, maana zilipopigwa hizi drone, I mean zilipotumwa kule upande wa Israeli, rada za Israeli hazikuweza kudetect wala alarm haikuweza kuonyesha kama kuna hatari yoyote inakuja. Ndio maana zikaingia na kukuta askari wa Israeli wakiwa wanakula, zikawalipua. Jamani, Waajemi na wao hao, hey, Hezbollah na wao. Yaani nyinyi watu kweli jamani, wako kwenye sapa, nyinyi mnaenda mnapiga drone mnawaua. Okay, tunasema hatupendi vita wala hatushabikii vita. Tunaomba amani tu iwepo, kwa sababu mwisho wa siku wanaoteseka ni raia wasiokuwa na hatia. Lakini zingine zitokea eneo la maji, ndio maana wasema Israeli walishusha moja, lakini zingine hazikuonekana kwenye rada za Israeli. Na Hezbollah wanasema walikuwa wamelenga shabaha ya Golani Brigade ambacho ni kituo cha mafunzo. Hii yote ni kuwazuia IDF wanaojaribu kuingia Lebanon kupigana ardhini na wazee wa Lebanon hawa ambao ni Hezbollah. Hii yote ni kujaribu kufanya nini? Kujaribu kuwazuia, na ndio maana unaona na wao wakaamua kuweka hilo nini, yaamini kushambulia. Sasa hizi drones zimetengenezewa Iran.
Naomba nirudie tena kauli yangu. Watu wale wanaoenda na mambo kwa ushabiki walisema kuwa yale makombora ya Irani hayakufanya chochote, walipopiga yote yalikuwa intercepted. Kumbuka hizi ni drones zimetengenezewa Irani ambazo zimepigwa na Hezbollah, mifumo ya ulinzi haijaweza kuona wala alarm hazijaweza kudetect kama kuna hatari inayokuja, na zimeingia pale zimepiga. Vipi kuhusiana na baba lao makombora hayo ambayo yametumwa na Mwajemi mwenyewe ambaye ndio amewapa hizi drones? Mnawezaje kusema hivyo? Alafu kitu kimoja labda watu waweze kukielewa, mimi naomba tu watu ili waweze kulijua kuwa Israeli anasita kulipa kisasi kwa Mwajemi kwa sababu ukumbuke Mwajemi mifumo anayoitumia ni S-300 na S-400, na mifumo hii sio ya Mwajemi. Mifumo hii ni Urusi ndio kampa Mwajemi. Ukumbuke kikao cha Vladimir Putin na Rais Masudi Pezeshkian huyu wa Irani wa sasa ambaye amechaguliwa sasa baada ya Ibrahim Raisi kufa. Ukumbuke kile kikao kilikaliwa baada ya siku mbili baada ya shambulio la Irani kuishambulia Israeli ile tarehe 1 Oktoba mwezi huu wa 10 2024, na baada ya siku mbili ndio hawa miamba wakakutana kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Mr. Masudi huyu rais wa Irani wakakutana. Kwa hiyo manake ukumbuke sasa pia kuwa pale kuna ndege hatari sana, na ndege hii ni Sukhoi SU Sukhoi -35 ambayo ni ndege hatari ya kivita. Ni nani anaiendesha? Ni nani wanaorusha hizi ndege? Sio Waajemi, no, ni Urusi ndo wanarusha hizi ndege. Kwa hiyo huyu Benjamin Netanyahu ana akili sawasawa kuwa nikienda nikapavamia pale matokeo yake yatakuwa si matokeo mazuri. Ndio maana iko hivyo. Sasa naibu kamanda mkuu wa IRGC Ali Fadavi anasema Israeli kijiografia ina ukubwa wa mojawapo ya majimbo madogo ya Irani. Ikiwa tutataka tunaweza kuiondoa Israeli yote. Hii ni kauli sasa ya huyu bwana ambaye ni naibu kamanda mkuu wa IRGC, ili jeshi sasa ili la Irani huko. Kwa iko hivyo. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo kuwa kumbe inaaminika Irani ana makombora hatari kuliko mabomu ya nyuklia. Na hii ni afisa wa zamani wa IRGC Irani anasema Irani inamiliki silaha zenye nguvu kuliko mabomu ya nyuklia. Ndivyo hivyo. Sasa taarifa hii inasema afisa mmoja wa zamani wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC amefichua kwa ujasiri kuhusu ghala la kijeshi la Irani na kusema kuwa nchi hiyo inamiliki silaha zenye nguvu zaidi kuliko mabomu ya nyuklia. Brigedia Jenerali Ibrahim Rostami, mkuu wa zamani wa uhusiano wa kimataifa na katibu wa zamani wa tume ya maendeleo na vifaa vya IRGC, alifichua habari hiyo Jumanne katika mahojiano na tovuti ya habari na uchambuzi ya Dideban Iran au Iran Watch. Alisema tuna vifaa bora kuliko silaha za nyuklia. Alisema huku akiunga mkono matakwa ya hivi majuzi ya wabunge wa Irani ya kujadili fundisho la nchi hiyo la kutokuwa na silaha za nyuklia. Alifafanua vipengele vingine havijulikani kwao kwa sababu hizi ni habari zilizoainishwa sana na za asili ya juu mno. Rostami alidokeza operesheni za kimbinu zilizopita akirejelea matukio ambapo meli za mafuta zililengwa katika bahari ya Oman na bandari ya Fujairah UAE huko Umoja wa Falme za Kiarabu. Pia alibainisha wakati rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alilenga kuleta mauzo yetu ya mafuta hadi sifuri, operesheni kadhaa za kimbinu zilifanyika. Sitasema ni nani aliyezibeba, lakini meli 5 za mafuta zililipuka katika bandari yenye usalama sana ya Fujairah. Hawajui hata huo mlipuko ulitoka wapi. Alisema pia alitaja mashambulizi dhidi ya meli 2 za mafuta za Japan katika bahari ya Oman wakati wa ziara ya waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe nchini Irani mwaka 2019 kama mjumbe wa Donald Trump. Hawajui kilichowapata, vinginevyo wangethibitisha. Hata walifungua kesi UN. Awali UAE ilitulaumu, lakini hawakuweza kutoa ushahidi, Rostami aliongeza. Rostami alisisitiza kuwa Irani ina vifaa vya hali ya juu vinavyopita uwezo wa nyuklia. Baadhi ya mambo lazima yabaki kujulikana kwa kiwango hiki tu kwa sasa. Hii ni sehemu ya mifano ninayoweza kutaja, na tuna vifaa bora zaidi kuliko silaha za nyuklia, alihitimisha huyu Bwana Rostami. Ndo haya sasa tumekuwa tukiongea kuhusiana na Irani, taarifa zao ni za asili sana. Mwajemi huwa anaficha sana taarifa zake, ni tofauti na watu wengine ambao wanaelezea, ambao wanaongea, lakini Mwajemi taarifa zake huwa anaficha sana. Na hili hata Urusi pia na yenyewe. Unajua Urusi watu wameanza kuifahamu tarehe 24 mwezi wa pili 2022 baada ya vita kuanza vya Urusi na Ukraine, ndio wengi wakaanza kuifahamu Urusi. Sasa kwa sababu hawana historia na Urusi, wakawa wanajua Urusi inaenda pale na itapigwa. Tukaanza kuchambua hapa, tukawaambia tulieni, hivi vita Urusi atamtandika Ukraine vibaya mno. Watu wakasema hamna, nyinyi hamjui, yule Ukraine anasapotiwa na Marekani. Marekani taifa kubwa, big nation. Tukawaambia sawa, ni taifa kubwa, lakini Urusi huu ni moto mwingine. Urusi ni lidude likubwa. Sasa matokeo yake ndo hayo mnayoyaona, vita bado vinaendelea huko, lakini mengine ndio haya sasa, kuwa Irani kumbe ana silaha za hatari kuliko silaha za nyuklia, kuliko makombora ya nyuklia. Ndio maana Myahudi unaona anasita kulipa kisasi. Nyinyi mnakumbuka walichokifanya Hamas ile tarehe 7 mwezi wa 10 2023. Baada ya lile tukio tu, yaani Myahudi alijiandaa haraka haraka kwenda kuwavamia. Haya, juzi hapa mmeona Hezbollah na wao walipoanza ya kwao, Myahudi huyo haraka haraka kaenda kwenda kuwavamia mpaka kaanzisha operation ya waenda kwa miguu, askari waendao kwa miguu. Lakini vipi Irani? Mbona mwezi wa 4 Irani alifanya mashambulizi ya nini ya makombora, lakini Israeli hakujibu mpaka kesho na kesho kutwa. Ni kidogo tu alishambulia mfumo wa ulinzi huko Isfahan, maeneo ya Irani huko, kwa sababu anajua. Na hii juzi, hii litetemeko la juzi, kama mnakumbuka, bado nimeendelea kuwaambia kuwa inajulikana kuwa ili tetemeko la juzi ilikuwa ni majaribio ya Irani, underground nuclear test ya Irani. Ndio maana unaona wamekuwa na kusitasita, hawawezi kwenda kwa moja kwa moja. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru.